Wakapige kura kwa kumwona nani atawaletea maendeleo. Miaka 25 iliyopita, miaka 25 iliyopita hiyo waikumbuke kwamba walipata nini katika miaka 25 iliyopita. Na kila tulipokuwa tunafanya campaign tulikuwa tunaambiwa hivi, na neno hilo lilikuwa linatutia aibu sana, kwamba mbona mkishakupata hamrudi. Hili neno ni zito sana kwa wananchi. Wananchi unapokwenda kuwaomba kura, basi unatakiwa uwarejee kwa kura tena kwa namna ya fadhila zako walizokufadhili kukupa kura. Miaka 25 imepita, hakuna mtu. Kila tunapopita tunasutwa visogo, tunaambiwa kwa nini hamkuja. Tukiwaelimisha kwamba sisi ni sawa sawa na kusema kwamba ng'ombe wa mbele unampiga bakora ng'ombe wa nyuma, wakasema hapo sisi tumekueleweni kwamba watupe sisi ili tuliendeshe jimbo la Mtambwe kwa amani na kwa kushirikiana na serikali. Na nadhani wametupokea sana, alhamdulillah, tunashukuru, lakini tunasubiri kura. Na katika hilo kuhubiri tumesema hivi na tunaendelea kusema hivi, wachukue hizi message. Wapiga kura wakapige kura kwa kutumia haki yao ya kura. Wakimaliza kupiga kura, tunawaomba warudi nyumbani kwa amani. Sisi watu wa CHAUMMA hatutopenda mtu yoyote akaenda kwenye uchaguzi akarudi ukucha wake ukawa umekatwa kwa sababu ya kutupigia kura. Tumewaambia ikiwa mtu atakwenda atafanya tatizo lolote akarudi nyumbani, sisi hatuko radhi. Sisi tutakuwa hatuko radhi naye. Tunataka aende akapige kura, akimaliza arudi nyumbani, asubiri matokeo kwa amani, kwani mwenye kumchagua Mwenyezi Mungu ndio huyo atakayemchagua kumweka. Binadamu akikuchagua mara moja, Mwenyezi Mungu anakuchagua mara 10. Sasa tunawapa maagizo wapiga kura wetu, wakimaliza kupiga kura tu, kila mmoja asikae kwenye kituo, aende zake nyumbani akatafute ubwabwa wake, kama anao, kama hana, atafute chai yake anywe, asubiri matokeo. Hatutaki tena yale ya nyuma yakaturudia. Hasa sisi CHAUMMA hatutaki hayo. Tunataka mamlaka zilizokuwepo zitatoa matokeo, matokeo yatakayotoka Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumweka yule amtakaye. Asante.
Mgombea, yaani sasa tarehe 28 tume imekuchagua kuwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Wananchi kutangaza kipi kipaumbele chako kwa wananchi wa jimbo la Mtambwe?
Kwanza ni kuondosha tofauti zao tu, tofauti za watu wa Mtambwe. Halafu kuwapitia kama nilivyowapitia, kutafuta kero zao, kero ambazo zitakuwa zinahusu serikali. Nitawawakilisha vyema katika baraza la wawakilishi kuzidai haki zao kama majimbo mengine ya Zanzibar yanavyopata haki zao. Na zile haki za mwakilishi ambazo anatakiwa azifanye katika huduma za jamii, kuanzia vikundi, kuanzia ushirika, vyote hivi nitakwenda navyo pamoja na wananchi wangu. Nimesema katika sera zangu kuna uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais namshukuru sana, ametoa hii ofa kwetu sisi. Sisi fursa hii tunataka tuitumie. Nani ataitumia ikiwa hakuna kiunganishi? Watu hawana elimu ya kufanya vikundi, vikundi vile vikapeleka majina yao serikalini. Serikali iko tayari kutoa mikopo ya uchumi wa bluu. Kuna boti zimekuja, kuna miradi ya mwani, kuna miradi ya kufuga samaki. Na Mtambwe uchumi wa bluu kwao ni muhimu kwa sababu wamezungukwa na bahari. Kwa hiyo tukisema bluu manake ni bahari, na Mheshimiwa Rais ameshajitolea, na si Rais wa Zanzibar tu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Hussein Mwinyi, pia na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazo fursa hizi amezitoa, lakini namna gani watu watazitumia? Hili ndilo jambo la mwakilishi, ikiwezekana mbunge wake, waelimishe watu wao, wawaokoe katika maisha yao. Maisha haya Ni ya kujiwezesha. Mimi mwenyewe ni mfanyabiashara, nitaingiliana nao na nimeshaona mabwawa ya samaki, nimeshaona watu wa mwani, wote hawa nimeahidi kwamba nitashirikiana nao binafsi na vile vile nitashirikiana nao kwa ngazi kwani serikali kuwapatia mahitaji yao muhimu ambayo yanahitajika.